Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu mnaonitazama kwa wakati huu katika siku kuu ya leo. Nina imani ya kwamba mko wazima kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu ametuwezesha tumeweza tena kukutania kwa huu mtandao kwa mara nyingine tena, na Mungu ana sababu ya kwamba mimi na wewe tuweze kukutania hapa. Tunakutania hapa kwa ajili ya kujifundisha neno la Mungu peke yake, wala sio kujifundisha mambo ya kijinga yatakayotuweka jehanamu. Tunajifundisha mambo yatakayotujenga katika misingi ya kiroho ili tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Na kumbuka ya kwamba ufalme wa Mungu upo katika dunia. Maana katika sala ya Bwana Yesu anatuambia ya kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu upo ndani yetu. Na ufalme wa Mwenyezi Mungu unapofanyika mbinguni, basi unafanyika vile vile duniani. Na ili uweze kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu, ni vizuri uzidi kufuata sheria za Injili kama jinsi ilivyoandikwa. Basi katika siku ya leo, bila kupoteza muda, ningependa tuweze kujifundisha Injili takatifu. Leo tunakwenda kujifundisha kitabu cha Mithali ya Sulemani. Nadhani tukitazama katika kitabu cha Mithali katika sura ile ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, Sulemani anazidi kutueleza ya kwamba mwanamke mtiivu, mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye akili huijenga nyumba yake na kuitunza kwa njia inayostahimili kabisa. Lakini yule mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake yeye mwenyewe. Basi vipi hawakuongelea wanaume? Kwa nini wakaongelea tu wanawake peke yao? Kwani wanaume walikuwa wapi enzi zile? Ama kulikuwa na tatizo gani iliyosababisha ili tu wanawake wasemwe peke yake? Hii ni injili ambayo imeandikwa na imetoka ndani ya Biblia, wala sio mimi nimekuja nayo, na nimeweza kuisoma vizuri, tena nimekuwekea pale mbele ili uweze kujithibitishia wewe kama mwanamke. Kitu ambacho kinanisumbua sana katika akili zangu, mandugu zangu, madada zangu, ningependa tuweze kuongelea na tuweze kusaidiana, kwa sababu hili jambo linatia shaka sana moyoni na linauma zaidi wakati mwanamke anakuja kushindwa kuitunza nyumba yake na kuibomoa nyumba yake mwenyewe na mikono zake miwili. Inakuwa ni hatari sana katika maisha ya familia. Ukitazama katika ndoa mingi sana za siku hizi, ndoa nyingi sana zinazovunjika, kesi mingi sana, waanzilishi ni wamama. Mama ndiyo mtu wa kwanza sana kuleta visirani ndani ya nyumba, ndiposa upate nyumba imeharibika. Chanjilisi ni wamama. Najua nikizungumza kwa ajili ya wamama, najua mnanitazama, mnasikia uchungu sana, lakini sio ya kwamba ni mimi ninayezungumza, ila ni Biblia inayozungumza. Tukitazama katika Mwanzo, tunakuja kumpata Eva anamkabidhi mume wake tunda ambalo Mungu alikuwa ameshalikataa ya kwamba mtu yeyote asiruhusiwe kulitumikia hilo tunda, lakini mwanamke akasababishwa na nyoka, na ndio mume wake Adam akaamua kulikula lile tunda. Kwa hiyo inakuja na sheria ya kwamba matatizo yote ama lawama yote inamrudia mwanamke. Sasa mimi sielewi wanawake wa siku hizi mnataka tuwasaidie namna gani? Kuomba hamtaki. Wengine kuingia kanisani, badala muingie kanisani, mnaingia kanisani kwa ajili ya kuwajaribu watu wengine. Mnaingia kanisani kwa ajili ya kuwapiga watu wengine vita. Mnapofika kanisani, mnaingia kanisani mkiwa pamoja na familia zenu zote. Unaingia kanisani ukiwa na mume wako na watoto wako, lakini kwa muda usiokuwa mrefu itafika pahali pa kuanza kusema ya kwamba mume wako akachukuana na dada fulani pale kanisani. Mbali na hapo, utaondoka pale kanisani na kufika nyumbani na kueneza vita zaidi. Hatimaye unaanza kufuata fununu za watu, na unajua mpango wa Ibilisi, mpango wa shetani ni kuvunja ndoa zote. Mpango wa shetani ni kufanya ndoa zote ziwe opposite. Badala mwanaume ampende mwanamke, mwanaume anampenda mwanaume mwenzie.
Mwanamke anampenda mwanamke mwenzie badala ya kumpenda mwanaume. Na haya matatizo yamekuwa mazito sana ndani ya familia zetu, yamesumbua zaidi, yameharibu ndoa nyingi sana. Na hapa watu tunawatesa katika haya maisha ya hizi ndoa zetu, tunawatesa watoto wetu. Vipi kama wewe mama na baba mlivyoamua ya kwamba mnataka kuanza maisha ya kimsingi? Mlikuwa wawili, hakuna yule aliyehusika katikati yenu. Mtoto hakukuwepo, mama hakukuwepo, wala baba, wala kaka, wala ndugu, wala dada, wala jirani, hakuna yeyote aliyekuwepo. Mlikuwa nyinyi wawili, labda aliyehusika ndani yenu alikuwa ni Mungu peke yake maybe, ama labda alikuwa ni shetani. Ndoa nyingi zinavunjika sana kwa sababu ya mama kufuata umbea ambao sio wa kweli. Analichukulia jambo ambalo ni la uongo kukuwa la ukweli. Sisi wanaume tumebaki kukuwa wa kusingiziwa kila mara. Unaweza kumpata mume wako labda yupo na dada fulani, labda wanazungumza tu, labda wako pale kanisani, labda wako kwenye shughuli zingine tu ambazo maybe ni za kibiashara, labda wanafanya kazi pamoja, ama labda ni kazini yake, ama labda ni dada yake. Lakini hata akikuelezea kuambia kwamba huyu ni dada yangu, ama huyu tunafanya naye kazi, ama huyu tunashirikiana naye kikanisa, huwezi ukaamini. Muda wowote ule wakati mume wako anaingia kwa nyumba, wewe ndio wewe na mdomo mkubwa kabisa na kumnyoshea mume wako vidole kila mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jambo linaleta shida na tena linauma zaidi wakati wenzetu wanakuja kufuata ushauri wa watu wengine. Mwanamke ameivunja ndoa yake kwa sababu ya kufuata ushauri mpotovu, kwa sababu ya kukaa na walimu wapotovu. Wamempotosha akili zake kiasi kwamba hawezi kujielewa. Watu tunaowatesa na kuwaweka katika maisha magumu ni watoto. Watoto wako kuandikia barua yoyote wakakwambia baba na mama, tunahitaji kufika duniani muda huu. Hapana. Nyinyi ndio mliochukua ushugani, mkapatana wawili, mkaamua ya kwamba mnataka kuwatafuta watoto. Hivi leo watoto wenyu wamekuwa machokola. Hivi leo watoto wenu wamekuwa wenda wazimu. Hivi leo watoto wenu wamekuwa wenye matatizo. Hivi leo watoto wenu wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanavuta sigara kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya kukosa elimu ya mama na baba, kwa sababu ya kukosa malezi ya wewe baba, ya wewe mama. Wakati wewe mama unaondoka ndani ya nyumba yako, unawawasha watoto wako na mume wako, unakwenda kumwelekea mume mwingine. Baada yake watoto wako wanabaki kuteseka. Na wewe baba, badala ya kuwasubiria watoto wako na kuwalinda vizuri na kulipeleka ili swala kwa familia ama kikanisa, wewe unaondoka moja kwa moja na kwenda kumwoa mke mwingine na kuwawacha tena wale watoto na kuanza kuteseka. Wakati watoto wanatembea barabarani wakilia, wakati watoto wanazunguka mtaani wakiteseka, wakati watoto wanabaki kukua machokola pale mtaani, wakibwaka machozi kwa ajili yenu nyinyi wawili. Unataka kuniambia kwamba zile ndoa mlizozianzisha kule nje zitakuwa sawa? Unataka kuniambia wale watoto mtakaowazaa kule nje watakuwa sawa? Ewe mama kule ulikooleka, unataka kuniambia ya kwamba wale utakaowazaa kule watakuwa sawa? Baba kule ulikoenda kuoa, unataka kuniambia kwamba wale watoto uliowazaa watakuwa sawa? Wakati unawadhalilisha watoto wako wenyewe uliowazaa na kuwawacha watoto wanabaki kukua mateso siku nzima. Miaka nenda miaka rudi, watoto wamepoteza maisha yao, watoto walishachanganyikiwa, lakini nyinyi wazazi mpo wazima kabisa. Ili jambo sijalipendea kabisa na halijanipendeza kabisa, linaniuma sana. Iwapo upo hapa, wewe ni mzazi, wewe ni baba, wewe ni mama, tafakari sana watoto wako nyumbani. Tafakari sana kile unachokifanya sio kizuri. Ubarikiwe sana mpendo wangu. Nitahitaji tukutane siku nyingine tena tuweze kujifundisha zaidi. Ubarikiwe sana. Ni mimi wenyu Mchungaji Luke Zephaniah. Shalom.